Lakini kama mtu ungekuwa unakufa afu unarudi, wewe ungekuwa kufa sana. Kufa mno. Yaani siku tu nikiona sina hela nakufa. Natembea na mwanafunzi akiniambia na mimba yangu nakufa. Natembea na mke wa mtu akimwambia akinifanyaje kuniudapu nakufa. Makopa nikishinda kulipa nakufa. Yaani nakufa tu, yaani nakufa. Na kama ingekuwa hivyo mzee nikwambie, yani hakuna mwanamke kukataa, kwa sababu kukataa si unamtia. Unaambia tu Maimuna, let me tell you, unitaki, si unitaki? Okay. Leo niambie kama unitaki nikufe. Oh, mimi sikutaki, ah, unitaki si? Ah, usife jamani, wewe utaniwe. Uko unapenda kufa huyu. Uko kwa hiyo. Kwa hiyo. Anipendi ndio kwa hiyo. Sawa, I appreciate that so. Kwa hiyo. Lakini the thing ambacho sikipendi kingine, mimi sipendi vipindi vya mapishi kabisa. Kwa sababu wale watu ambao wanatangazaga vipindi vya mapishi wanataka kujiona kama awali vile vipindi, yani kupika ni kama kitu fulani unaweza kusomea Harvard, yani havipatikani Bongo. Yaani unakuta anatangaza okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha mapishi cha ITV, uko na mimi mtangazaji wako na mpishi wako Fatma Mohamed, na leo tutajifunza jinsi ya kupika pilau la nyama. Shida sio pilau la nyama, shida ni unapokupa maelekezo. Sikia, kabla ya yote, kabla hujapika pilau letu la nyama, hakikisha una mchele. Sasa mbwa wewe, mimi nitapikia unga. Baada ya hapo, ukiweka mchele wako hakikisha unakatakata nyama. Nitaweka nyama mbichi, nyama yaani ni kubwa kubwa. Baada ya hapo, unachukua sufuria lako, utafikia mimi nitachukua sahani. Unachukua sufuria lako unaliweka pale, unahakikisha unaweka mafuta mpaka yachemke. Kweli akili ya kawaida kweli, mimi hata kama sijui kupika naweza kuweka mafuta yani haya ambayo hayajachemka. Haya, unaweka zako mchele pale, nyanya zako na nyama yako, unahakikisha mpaka inaiva. Kweli askofu hata kama hajui kupika jamani, anaweza akapika pilau mbichi. Huo ni utoto kabisa, huo ni utoto. Ndio maana mimi, utoto ni nini? Utoto ni kufanya vitu kwa makusudi na kujifanya uelewi. Yaani unakuta mgeni amekubeba, amebeba mtoto kwa upendo tu, ila mtoto alivyo na makusudi, anamkojolea na mnyea, alafu analia mwenyewe. Nini hapo kama sio makusudi? Alafu ukimpiga anakwambia unapiga mtoto huyu jamani, uone kama ni mtoto. Mtoto nikisikia hapo anasema ah, kumbe mimi ni mtoto anakula mchanga. Yaani ni kukutisha tu. Na ndio maana mimi sipendi kuwa baba. Kwa sababu wewe nikwambia ukiwa baba, wewe nikwambia kitendo cha wewe kuwa baba ndio mwanzo wa kukosa haki zako za msingi kama kuogopa. Mzee nikwambia kitu. Hata uwe mwanaume kiasi gani, uwe udaptia, ila panya akipita lazima uwe kama mwanamke. Yaani huwezi kuwa panya ati lazima ukiwa baba unakosa haki zako za msingi. Kwa mfano pia kulia kwa sauti. Kwa hiyo mimi kama baba, kama mwanaume natamani sometimes mimi nilie kwa sauti, yani kwa nini maisha lakini? Kwa nini lakini? Nibembelezwe nikasema sitaki. Ila kwa sababu ni mwanaume anatakiwa ni kazi, ni kwamba yeah. Yeah hapa. Okay. Yaani mwanaume ni kazi sana. Mimi ndo maana natamani hata ningekuwa mwanaume.
Na hata kile tu akilia, hata kiwa anataka umbembeleze, na kumwambia si pole mama eh. Anataka hivyo, anataka umwimbie. Na sio nyimbo nyingine zaidi ya nyimbo ya Euwe. Speaking of Euwe, unajua mimi najiulizaga huyu jamaa aliyotengeneza nyimbo ya Euwe kwamba naye alikaa akawaza kwamba nataka nitoe hit song ya watoto, nyimbo itakayobembeleza watoto. Akaona yes, ni Euwe. Akaanza kutafuta melody. Hapa Euwe inakuwaje? Euwe, hey, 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 baby. Tukaanza kalala hapa hamna. Akaona mbebe mtoto hivi, aanza kumbembeleza. Kwa hiyo anachokifanya anatafuta melody. Kwa hiyo uzuri wake anatafuta melody afu maneno tuweka sisi wenyewe. Kwa hiyo unakuta mtoto akilia, mama yake kama anafua nyimbo itakuwa anafua ewe mtoto mama yake anafua. Mama yake akiwa anapika inakuwa anapika ewe mtoto mama yake anapika. Ha. Akaona okay, ya kuliza au sio? Wakilia fresh baada ya kuwafanya wacheke, akaanza kutafuta melody. Achiki chiki cha achiki chiki cha. Tukaanza akacheka kwa hivyo, akaona unabeba hivi tu. Hapo. Achu tu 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 tu. Ai cha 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 cha. Au. By the way, kitu cha mwisho, mimi sipendi kunyoa. Sipendi, nanyoa lakini sipendi kwenda saluni kwa sababu ukienda saluni automatically kuna wanaume fulani wewe unaukosa kwa sababu ya kauli za vinyozi. Yaani huku nje ukiingia unakuwa mwanaume, ila ukishaingia saluni tu unakuwa mwanamke. Kwa sababu sasa unakuta mtu unaingia kunyoa fresh, alafu kwani vinyozi wengi wanakuwa na ndevu zimeenda hivi kwa madevu fulani hivi. Unafika pale anakuvalisha kile kitambaa. Swala la kwanza ambalo mimi silipendi huwa ni la vipi, unataka staili gani? Staili? Staili ipi? Na wewe kujibu eti si nataka hivi, unakata huku, unakata huku, hapo unaacha. Yaani lazima tu huku toa. Huku afu huku nyuma, afu hapa katikati paache. Anaanza kukunyoa. Akikunyoa, anakunyoa, anakunyoa, alafu unasikia tu inama vizuri. Oya, inamaje maliza? Ona inamaje muone? Anakunyoa kisha inama sawa. Yeah. Anakunyoa, anakunyoa afu swala la kipuzi ambalo silipendi. Unasikia? Vipi? Mashine yangu inaumiza.